Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Langu jina ni Mr. Johnny, Mr. AJ Behind of MIC, na hapa saa hii wananiita Lastborn wa Yesu, ndio ambaye siku ya leo ninakuletea recap fulani hivi ndogo tu kwa ajili ya wewe na unayenifuatilia saa hizi. Kuna mengi yanaendelea mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo tunaona tuko katika kipindi kigumu kabisa, kipindi ambacho tunashindwa kuzuia hisia zetu kuelezea kile ambacho kinaendelea. Hapa nazungumzia msiba wa moja ya wanakikundi ama moja ya waimbaji kutokea katika kundi kubwa kabisa la Zabron Singer hapa nchini Tanzania, wanaopatikana Kahama, Shinyanga, kwa ajili ya huduma zao wanapatikana huko, lakini pia wamepata changamoto, wamepata pigo sasa hivi kwa kuondokewa na mpendwa wao Marco Joseph ambaye tayari siku ya leo ameshamhifadhi kama ambavyo tumeona kwenye sehemu tofauti tofauti. Lakini pia na siku ya leo tumepiga story na mtumishi wa Mungu, tunamzungumzia Walter Chilambo, kaka huyu mbarikiwa kabisa ambaye aliamua kutoka katika upande wa kidunia na kumrudia Mungu, kuja kumtukuza Mungu kwa kile ambacho amebarikiwa nacho. Na Walter Chilambo tuliona kwenye ukurasa wake wa Instagram alifanikiwa kuposti na akatuambia kulingana na ujumbe aliokuwa ameuandika, aliposti picha ya ndugu yetu, rafiki yetu ambaye ametangulia mbele za haki, kaka Marco Joseph Bukulu. Aliposti picha na kuandika ujumbe kama unavyosomeka: da, kweli msiba ni fumbo, RIP our brother and minister our of God. Yes, na mhudumu wa Mungu. Pole familia ya Zabron Singer, pole sana kaka Jafet Zabron Official. Na tunaona kwenye comment Zabron Official amemjibu Jafet Zabron Official amemjibu akimwambia asante sana ndugu yangu, na akamwekea vi emoji. Lakini wengine tofauti tofauti kwenye comment kwenye posti hii ya Walter Chilambo walisema sio rahisi kupokea hii taarifa wala kuamini. Mungu akawe mfariji wenu na familia daima. Zabron Singer. Mwingine huyu anaitwa Rosie akaandika kwamba akasema pumzika Marco, wanakahama tumepata pigo. Yes, hayo ni mambo mengi, lakini mwingine pia ame comment akisema kwamba maisha ya dunia bana ni mafupi mno, pumzika kwa amani. Yes, wakaweka kialama cha njiwa pale. Wengine akasema huyu anaitwa Next Lisho akasema Mungu awatie moyo mkubwa sana kipindi hichi kigumu sana hichi, rest in peace Marco. Mwingine akacomment akasema inauma sana, lakini yote ni mapenzi ya Mungu, jina la Bwana lihimidiwe. Mwingine akasema du, siamini. Mwingine akasema apumzike kwa amani. Yani comment kwenye hii post aloposti Walter Chilambo na likes zake zimekwenda kama comment 108, lakini love ambazo zile likes zimegongwa pale ni 4175. Lakini pia kubwa kabisa ni kwamba ujumbe alioandika pia unafanya kwamba tunajiuliza mengi sana. Lakini huyu ambaye tunamzungumzia siku ya leo ama ambaye ameposti ujumbe huu ni Walter Chilambo. Naona sio vema tukatulia, bora tukampigia alafu tukapiga naye story mbili tatu, naye ukamsikia amepokeaje msiba wa Marco Zabron Singer, lakini pia atuambie huko mjini YouTube tunafanyaje. Ngoja tumpigie sasa hivi afu tumsikilize kwa namna moja ama nyingine. Na hapa tunaanza kwa kumtafuta mpendwa wa Mungu, tunamzungumzia ni Walter Chilambo. Tunakwenda kumpigia sasa, tumsikilize kidogo alafu tuweze kupiga naye story mbili tatu, na wewe pia umsikie. Huenda umemiss, hujamsikia muda mrefu, interview yote hujamsikia. Tuombe pia interview ya live ya moja kwa moja, tupate wasaa tukutane naye, tuzungumze naye yale maswali ambayo nataka tumuulize. Tupe nafasi sasa hivi tuulize sasa hivi, ili tunapata nafasi ya kumuuliza, tuambie tukamwambie nini. Sasa hapa tunampigia kidogo afu tunakurudia hivi punde. Mpendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Bwana asifiwe.
Amina sana. Asante na samani kwa usumbufu. Pia tuko live Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio.
Karibu sana mzee.
Asante sana ndugu yangu, nikupe pongezi na nikupe pole sana kwa hichi ambacho mnakipitia sasa hivi katika upande wetu wa tasnia ya mziki wa Injili, kwa moja ya mwanafamilia au moja ya mwanakikundi aliyekuwa kiongozi katika kundi la Zabron Singer ametuaga na hatupo naye sasa. Unajua kuna ile kuiongelea, lakini kwa namna tunakosa confidence vizuri ya kuiongelea kwa sababu sio situation rafiki sana. Nikupe pole pia kama msanii wa Injili pia.
Nashukuru sana. Hii ni pole kwa tasnia nzima ya Injili, kwa sababu hawa ni watu ambao tunawaheshimu, ni watu ambao wameupeleka muziki wa Injili mbali sana kimataifa, na kama unajua ni watu ambao wamekuwa na historia kubwa pia Tanzania kwa sababu ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes.
Na Brother Marco alikuwa ni kaka yetu, alikuwa ni mtu mzuri sana na upendo sana. Watu ambao pia walibahatika kuwa naye karibu wanajua upendo wa bro ambavyo wa vile alikuwa. Na mimi ambaye ni rafiki kidogo wa Japhet na wengine sikuwazoea sana, lakini hao wengine nimezoea kuonana nao, lakini wote sisi ni watoto wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, yale ambayo alikuwepo duniani na kile ambacho Mungu alimuitia kukifanya. Tumebarikiwa, tulipata faraja juu ya huduma na utumishi ambao aliweka Mungu ndani yake. Lakini pia nitoe pongezi kwa waimbaji wote wa nyimbo za Injili, na hata pia nitoe pongezi kwa rafiki yetu pia Japhet na Zabron Singers wote, kwa sababu sasa hizi wako katika kipindi kigumu sana, kipindi kibaya sana kwao, yani kipindi ambacho kina maumivu makali sana, kumpoteza mpendwa wetu ambao walikuwa pia wana ndoto nyingi za kufanya mambo makubwa zaidi, lakini mapenzi ya Mungu na yatimizwe na Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Kwa hiyo wote sisi tupo kwenye msiba, na mshukuru Mungu kwa yoyote yule ambaye pia alifanikiwa kufika kule, wengine ambao hatukufanikiwa kufika, lakini bado wote tuko pamoja na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya Zabron Singers na kipindi hichi ambacho wanahitaji faraja kubwa zaidi. Kwa hiyo tunawaombea tu faraja kwa Mungu na Mungu aendelee kuwaweka katika mikono yake salama.
Asante sana ndugu yetu kwa maneno mazuri ya faraja, maneno yenye umungu ndani yake. Maana unasema watu wengi wanaweza wakawa wanaongea, lakini unaongea nini na kwa kibali gani? Ila umeongea maneno ambayo ni ya mazito, yenye faraja nzuri sana na ni ya hekima. Unajua watu wa kimungu wana kibali cha kimungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kibali chako cha kimungu kinafanya kazi.
Asante sana na Mungu akubariki sana na kushukuru sana sana kwa interview nzuri sana.
Lakini mbali na kupiga naye story kuhusiana na swala zima la msiba, Walter Chilambo tumezungumza naye na tumepiga naye story kuhusiana na ngoma yake kali ambayo ametoa, ngoma yake ya Wait on You. Wait on You ni ngoma ambayo imetoka mpaka sasa ina siku 10, imetoka tarehe 14 Agosti mwaka 2024 na mpaka sasa hivi kule nasoma watazamaji 3438, lakini pia ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Pia tumepiga naye story na kwenye kuongelea ngoma hizo alichokisema pia kilikuwa ni hiki hapa, kama ambavyo utamsikiliza ye mwenyewe akiwa anaelezea kuhusiana na ngoma yake ya Wait on You.
Nashukuru sana, Mungu amekuwa mwema sana, nashukuru sana japo bado sijaikimbiza kimbiza.
Yes.
Nimeiachia nikiwa na majukumu mengi, lakini Mungu ni mwaminifu sana, naona watu wanaendelea kuipenda wenyewe.
Yani ni kweli.
Kitu kinaonekana hivi.
Ni kweli, na ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe mzuri sana kwenye vichwa vingi vya watu.
Yes.
Tunaona ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe mzuri sana kwa sababu kuna kama verse kadhaa hivi ambazo ukizisikiliza sasa hivi watu wengi wanaziimba, na mimi mwenyewe pia imekuwa ni favorite verse yangu ya kusema kiza kinene na wingu zito, hakuna mlima mrefu mbele ya Bwana. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Mtumishi wa Mungu, wakati tuanzie hapo kwanza kidogo tupite alafu tuendelee mbele. Wakati unaandika hizi verse, ni ulikuwa katika situation gani mtumishi wa Mungu?
Huo ni wimbo kati ya wimbo ambao mimi kwanza ukinikuta nasikiliza ni mara chache sana. Huo wimbo una miaka 3 hapo ulipo tangu ni urekodi, lakini pia ni wimbo ambao nimeimba historia yangu ya maisha yangu. Yaani hicho ninachokiimba hapo, unachokisikiliza hapo kuna story behind mpaka nikautunga huo wimbo. Huo wimbo niliutunga nikiwa hospitali na msimamia mke wangu operation kubwa sana.
Du, hongera sana mzee. Ndio.
Ndio nilikuwa natunga huo wimbo. Kwa hiyo niliutunga kwenye nyakati za maumivu makali, nyakati ambazo nilikuwa namhitaji Mungu kwa karibu sana. Lakini Mungu alinivusha na akanipitisha kwenye hilo swala. Kwa hiyo huo wimbo pia unasema kusubiri wakati wa Mungu. Huo wimbo umenitendea picha halisi na maisha halisi ambayo niliyapitia kwa kipindi hicho.
Yes.
Na mpaka saa hizi nimemsubiri Mungu na Mungu anaendelea kutenda, anazidi kubadilisha, tunazidi kuwa wazuri zaidi, anazidi kutuboresha, kutuimarisha kwenye afya na kila kitu. Kwa hiyo ni wimbo ambao niliutunga, nikikaaga nikisikiliza na nikikumbuka kipindi nilichokuwa nakipitia, naweza nikajikuta nalia sana. Kwa hiyo nikasema kile ambacho nilikuwa napitia nikiupeleka huu wimbo kwa watu utaenda kuwagusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nilitunga kwenye reality situation.
Yes.
Yes.
Na nikupe hongera sana kwa sababu pia umenipa story ya kuongelea kuhusiana na mke akiwa hospitalini katika kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwako. Na maneno mengine ambayo yametufariji zaidi ni kutuambia kwamba madaktari wamesema hakuna namna, lakini kuna Mungu ambaye ana namna. Ase.
Ndugu yangu, yani imekuwa ni very blessing sana kwa Watanzania na watu ambao wanaisikiliza hii ngoma, imekuwa kali na imeenda sana.
Yes.
Kitu ambacho pia tumekipenda zaidi kwenye nyimbo yako, umetuambia kabisa kwamba bado unangoja, yani kwamba ina maana sio kwamba tayari umeshapata, kuna kitu bado unakisubiria kwa Mungu.
Amen, amen. Yes. Yes. Yes, yani Mungu amenivusha sehemu fulani, lakini bado ninamngoja. Naamini kuna yale makubwa ambayo ameniahidi, yana wakati wake. Kwa hiyo sipasi kuwa nina haraka, sipati kuwa na wasiwasi kwamba amenipitisha kwenye wingu zito na mlima ni mkubwa, lakini naamini kabisa nitauvuka, na lile giza ambalo naliona kwenye macho yangu, kuna siku fulani Mungu atalitoa. Kwa hiyo kuna watu wengi wanapitia situation ngumu za kimaisha, za kielimu, shule, hawana pa kulala, hawana pa kula, wanakosa tumaini, hawana watu wa kuwaambia neno zuri, lakini yupo Yesu ambaye ni mfariji wa kweli na ambaye anatupa maisha halisi, ambaye ni ukombozi wetu.
Kweli kabisa, yani kweli kabisa.
Alitufia msalabani Kalvari na kumwaga damu yake ili sisi tupate kupona na kukombolewa.
Ase ni kweli. Na kuna ile verse, kuna kiitikio nadhani nasema kwamba ukisema utarudi ni kweli unarudi. Yani akisema jambo lake lazima alifanye. Unajua umekuwa ukitubariki sana na umekuwa ukinibariki sana, lakini ninaona kama vile kuna kiu na maswali mengi ambayo ninayo kwako. Natamani tutafute wasaa kipindi ambacho utakuwa huko umetulia kidogo tuweze kuzungumza na Watanzania sasa hivi kwa nafasi hii, watuandalie maswali wanataka kuja tukuulize, vile ambavyo wanataka kuvijua vya zaidi watuandalie, alafu tupate wasaa tuzungumze zaidi.
Ndio.
Au unasemaje ndugu yetu Walter Chilambo?
Sawa, hiyo itakuwa vizuri, na mimi nawakaribisha anytime na nitawapa hiyo nafasi pia.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tutaandaa siku nzuri, tutazidi kuja kufanya interview na wewe kama Gospel Vibe Online Radio na Gospel Vibe Online TV. Tutatafuta siku nzuri ya kufanya interview na wewe mtumishi wa Mungu na kuweza kupiga story nyingi sana. Tunaamini una ushuhuda mkubwa sana ambao watu wengi bado hawajaupata. Tunaamini tutakapopata wasaa utawapa watu ushuhuda na kipi Mungu amekutendea kwenye maisha yako mpaka sasa hivi tunakuona umesimama, kumbe nyuma una jembe. Hongera sana kaka.
Asante sana na Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina sana na asante sana, uwe na siku njema.
Amen.
Amen. Tumesikiza maneno magumu sana, maneno mazito sana ya Walter Chilambo, ametuambia, ametufariji. Nikwambie tu ya kwamba endelea pale Instagram, tembelea kwenye page yake ya Walter Chilambo, utaona kuna tiki ya blue pale iko verified account yake, lakini pia ingia kule YouTube, andike Walter Chilambo official, utakuta account yake, na nyimbo iliyoko juu kabisa ni visual ambayo inazungumzia Wait on You, yes, ambayo ndio nyimbo inafanya sasa hivi vizuri zaidi. Ina siku 10 tu, imetoka Agosti 14 mpaka leo ni kama siku 10 hivi zinatembea hapo katikati. Nikwambie tu karibu sana, naendelea kutufuatilia Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio ili uweze kuwa mwanafamilia OG ndani ya chama letu kubwa, chama la watumishi wa Mungu, chama la Stiboni wa Kristo Yesu, au sio? Karibu sana, endelea kufuatilia. Asante kwa kuwa mwanafamilia.